Yesu mwana wa amani. Baba, mfalme wa mbinguni, ukawaone tena. Sante, wasamehe makosa yao, wasamehe wakiwa wanaenda kusongea katika madhabahu. Baba Yesu, tunatubu dhambi na makosa. Baba Yesu mfalme wa mbinguni, wasamehe, wasamehe Baba. Naalika tena Roho wako akawe kwa zamu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Asante sana. Katika sehemu yako ya bahasha ya sadaka, andika lile tatizo lako unalojua kwamba limekusumbua kwa muda mrefu. Katika sehemu yako ya bahasha ya sadaka, andika lile tatizo lako. Na kama hauna bahasha, naomba uje hapa mbele ya madhabahu uchukue bahasha. Uje hapa madhabahuni upewe bahasha. Nafanya haraka kidogo, uharaka. Kama hauna bahasha, unakuja hapa madhabahuni upewe bahasha. Oh, ni wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe, na utabaki kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni wewe, na utabaki.
Funga macho mahali hapo. Sante Jehova Jireh. Baba Mungu, mfalme wa mbinguni, naomba ukatawale, ukaguse. Baba Yesu, kiwa mtakatifu wa Israeli, bahasha hii Baba Mungu anapoenda kuandika lile tatizo, naomba ukalitakabali, ukaguse, ukamwone. Naomba Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tawala Yesu mfalme wa Israeli, tawala mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu wa Israeli, hakuna mwingine kama wewe. Sante Jehova, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Sante sana. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Na utabaki kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Inatosha.
Oh, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe, Kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki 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 kuwa ni wewe Baba. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Asante. Inua juu hiyo bahasha yako. Inua juu hiyo bahasha yako. Yesu mwana Mungu ni hai. Simama mahali ulipo, usiketi. Inua juu bahasha yako. Inua juu bahasha yako. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, naalika Roho wako Mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye neno. Baba Yesu, e Mfalme, kile alichokiandika huyu, naomba ukaguse, ukabadilishe maisha yake. Jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, sadaka hii katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Songea hapa mbele ya madhabahu. Unastahili kuabudiwa.
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba, unastahili kuabudiwa,
Juu sasa, katika sadaka yako iunganishe na moyo wako. Moyo wako uko sawa sawa. Ulivyotoa sadaka hii, basi moyo wako nao unganisha pamoja naye, uko sawa sawa. Kuna watu wanasikia uvivu wa kusimama. Kuna mtu anatamani angalau asimame, lakini wewe tazama, masaa haya unashindwa na kusimama, tena miguu uko nayo. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, naomba nilichokisema kikatukie kuanzia leo. Baba, nilichokitamka kifanikiwe katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nilichokiandika, Baba, tazama nimetoa sadaka, naomba ukaniguse na kile nilichokiandika Baba, saa hii ukaguse katika jina la Yesu. Kuanzia leo naomba unione kwa jina la Yesu. Sante Jehova, katika jina la Yesu. Songa mbele, ule shikilia sehemu yako ya 10 na malimbuko yako na shukurani zako, uwe umeongeza neno kazi. Songea mbele, songea katika madhabahu. Ikiwezekana iguse hiyo madhabahu, ikiwezekana gusa hiyo madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, tazama aliyegusa hii madhabahu. Baba Yesu, masaa haya naamrisha nguvu zako mtakatifu. Yesu aliyegusa hii madhabahu siku ya leo, iwe Baba mfalme ni wewe amekugusa. Tazama yule mwanamke aliyegusa pindo la vazi lako akapona, na wewe ukauliza watu wale ukasema, ni nani aliyenigusa? Baba Yesu, watu wengi wakasema ya kwamba Baba, kuna watu waliokugusa na ni wengi, kwa nini unauliza mtu mmoja? Baba Yesu, ni kwa ajili ya kuanzia sasa, ni kwa ajili ya mtu yule alikuwa anahitaji muujiza. Naomba alivyogusa madhabahu hii, ninaamurisha nguvu na uzima na neno. Baba Yesu, kaguse tena maisha yake ikabadilike katika jina la Yesu. Yesu, kuanzia sasa madhabahu hii naachilie Baba nguvu zako. Madhabahu hii naachilie ikanene mema. Madhabahu hii naachilie Baba mfalme wa mbinguni inene muujiza wa mtu. Baba, ikanene muujiza mahali hapa. Baba, ikanene maendeleo mahali hapa. Baba, ikanene mambo mema mahali hapa. Kila maroho yote ya laana, maroho yote ya giza, Baba, kuanzia masaa haya naivunja masaa haya, ikaachilie na ikaondolewe katika jina la Yesu. Anga ya wachawi na waganga nimeikamata masaa haya. Anga ya wachawi na waganga nimeikamata, nimeikamata. Anga inayonena ubaya kwa watu, anga inayonena ubaya kwa watu, anga inayonena madeni kwa watu, kuanzia masaa haya ninaharibu sasa, ninaachilia upanga na ifyeka saa hii. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tazama kuna watu wamekaa hapa, naomba uwapatie nguvu ya kusimama tena, ili wakasimame, ili wakapokee. Ninaamurisha mfalme wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu akatawale katika jina la Yesu. Asante, simama sasa. Na kama watu wanasimama na wewe unasimama huko nyuma, tukamilishe ibada hii. Baba Mungu, Nimeachilia mikono hii iliyoshika madhabahu. Yesu ukaiguse hii mikono iliyoshika madhabahu, magonjwa yasiwe ndani yao, laana isiwe ndani yao, maneno isiwe ndani yao, shida isiwe ndani yao, maroho za ufukara Baba ninazihamisha kuanzia sasa. Maroho za ufukara, maroho za madeni, kila maroho yote iliyojiinua kinyume na mtu huyo na iondoa kuanzia sasa. Hizo maroho zao zilizojiinua kinyume na mtu huyo, saini ni tawanya, tawanyika mahali ulipo, tawanyika sasa, achilia watu hawa. Ninakuamuru, nakuamuru, nakuamuru wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, ninakuapisha katika jina la Yesu. Nimekuona mahali ulipo, wewe uliyeingia ndani ya kazi ya mtu, uliyeingia ndani ya maendeleo ya mtu, wewe unayetembea, wewe unayetembea, na kata hiyo miguu yako, na ikata hiyo miguu yako. Usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo. Wewe unayenena vibaya, usinene, ninazima, nazima kinywa chako, ninakizima sasa katika jina la Yesu. Uliyempokonya nguvu huyu mtu, ukamwacha kwamba hawezi kuomba, ukamwacha hawezi kunena, ukamwacha hawezi, anakuwa na kuhuzunika kila mara. Nimekuona mahali ulipo, toka katika huo mguu, toka katika hicho kifua, toka katika huo moyo, toka sasa. Ninakuamrisha, achilia hiyo tumbo, achilia, achilia, mwachilie mahali alipo, achilia sasa hizo madhabahu zenu, achilia sasa, iachilie mahali hapa, iachilia sasa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Ninyi maagano mlioekelewa maneno kwa hii nyumba, mmekelewa maneno mkapewa nguvu kwa hiyo nyumba, mtawanyishe watu hawa wasielewane.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa naongea na ninyi, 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 naongea na ninyi.
Yes. Yes. Ndio. Hey. Yes.
Haya sasa nakuamurisha, naongea na ninyi, iachilie, iachilie, iachilie
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
katika jina la Yesu. Huyu mtu Roho Mungu anataka kumtumia, lakini kuna maneno yako mahali hapa. Sahi, inua mikono yako juu tu, inua tu, inua hiyo mikono tu juu. Inua kila mmoja sasa, inua. Roho Mungu anataka kumtumia, lakini kuna kitu kiko hapa ndani.
Yes.
Oh!
Yes.
Nakiamrisha kiondolewe.
Risha.
Ondoka.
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 Nakiamrisha sasa.
Yes.
Hizo maagano, hizo maagano nazivunja, nazivunja.
Ndio. Hey. Vunja. Vunja.
Kila sadaka inayonena ubaya na izima, iachilie
Vunja. Yes. Zima. Iachie.
katika jina la Yesu. Asante Jehova Jireh, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mahali hapa kuna mtu anakutolea wewe, huwa anakutolea sehemu ya 10, huwa anakutolea sehemu ya 10, anakutolea shukurani, anakutolea malimbuko, lakini kazi yake haisimami, ndio kazi yake inazidi kuangamia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kuanzia masaa haya na cancel hiyo maroho, na cancel hiyo maroho, na cancel iondolewe, iondolewa sasa, iondolewe, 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 iondolewe.
Yes. Ndio. Cancel. Yes. Ondolewe. Ondolewe. Ondolewe.
Anajitahidi sana, hataki kukuibia, lakini anashangaa kwa nini mambo hayawi sawa. Baba Mungu, gusa, ninaamrisha gusa katika jina la Yesu. Gusa. Kwa nini asipone huyu aliyekewa namna hii? Kwa nini? Yaani yeye ndiye ni wa mashaka tu na matatizo, mashaka na matatizo, mashaka na matatizo.
Mashaka na matatizo.
Yes.
Naongea na hiyo sasa. Haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haya, ondoa. Na kuondoa ndo hiyo.
Haya. Yes.
Ondoa sasa haya mashaka, hichi kilio saa yote, kilio hichi saa yote,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
katika jina la Yesu. Asante Jehova Jireh. Ndio Yesu, asante kuanzia sasa, asante. Eka sasa hiyo sadaka yako, eka hiyo sehemu yako, eka kwa hiyo, eka hiyo sehemu yako, eka mahali hapo.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, usinipite, usinipite
Asante.
Mwokozi.
Inua mikono yako juu, simama. Yesu mwana wa Mungu ni hai. Nasema ni asante. Sadaka hii ukitakabali na ukaiguse tena. Nimetamka nguvu zako na roho wako Baba Yesu. Tazama Yesu, ninaeka watoto mbele, watoto wale wanaohitaji kwenda shuleni. Naomba Yesu, mama huyu usimupite katika jina la Yesu. Sante Jehova, kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto walio nje waingie ndani, wale watu walio nje. Imefika masaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Jumanne kutakuwa na maombi ya kuhusu meza ya Bwana. Jumapili kutakuwa na meza ya Bwana, Jumamosi kutakuwa na ubatizo. Tukatangulia tukasema kwamba ujiandikishe wewe ambaye unahitaji kwenda kubatizwa. Tutakesha hapa Ijumaa, Jumamosi tutarauka pale kwa ubatizo. Kwa hivyo ninaomba utajiandikisha jina lako kwa ajili ya ubatizo. Na kuanzia siku ya Jumanne kuna mafundisho ya meza ya Bwana na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watumishi watakuwa wakiongoza katika hiyo mafundisho ya ubatizo na meza ya Bwana. Kwa hivyo fika kwa ajili ya mafundisho kuanzia Jumanne. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawa watakuwa wakiongoza kwa hiyo ubatizo kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna utakaso. Wale wote ambao wanaenda kutakasiwa wote watabaki baada ya ibada.
Asante. Haleluya. Amen. Basi matangazo hayo mengine yatakuja baadaye. Nataka niingie katika neno la Mungu. Nataka niingie katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naingia katika neno la Mungu. Mwacheni huyu. Mwacheni kabisa. Mwacheni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu salimia jirani yako, mwambie karibu. Amen. Hebu inua mkono wako mwambie niko hapa. Haleluya. Sema niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko kweli hapa? Hebu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Piga shangwe na vigelegele kama uko hapa. Haleluya. Taka kuenda katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu andika kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa ana huzuni sana, ameishi na huzuni. Haleluya. Ameishi na huzuni, mtu huyu ana huzuni sana. Lakini iko siku Mungu naye akamkumbuka. Haleluya. Alivyomkumbuka mtu huyu naye akawa na ushuhuda. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Na wewe piga shangwe, uwe tayari kukumbukwa na Mungu, maana Mungu anataka kukumbuke. Sema amina. Naomba alivyogusa madhabahu hii, ninaamurisha nguvu na uzima na neno. Baba Yesu kaguse tena, maisha yake ikabadilike katika jina la Yesu. Yesu, kuanzia sasa madhabahu hii naachilia Baba nguvu zako. Madhabahu hii naachilia ikanene mema. Madhabahu hii naachilia Baba mfalme wa mbinguni inene muujiza wa mtu. Baba ikanene muujiza mahali hapa. Baba ikanene maendeleo mahali hapa. Baba ikanene mambo mema mahali hapa. Kila maroho yote ya laana, maroho yote ya giza, Baba kuanzia masaa haya naivunja masaa haya, ikaachilie na ikaondolewe katika jina la Yesu. Anga ya wachawi na waganga nimeikamata masaa haya. Anga ya wachawi na waganga nimeikamata, nimeikamata. Anga inayonena ubaya kwa watu, anga inayonena ubaya kwa watu, anga inayonena madeni kwa watu, kuanzia masaa haya ninaharibu sasa, ninaachilia upanga na ifyeka sahihi. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tazama kuna watu wamekaa hapa, naomba uwapatie nguvu ya kusimama tena, ili wakasimame, ili wakapokee. Ninaamurisha mfalme wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu akatawale katika jina la Yesu. Asante, simama sasa. Na kama watu wanasimama na wewe unasimama huko nyuma, tukamilishe ibada hii. Baba Mungu, nimeachilia mikono hii iliyoshika madhabahu. Yesu ukaiguse hii mikono iliyoshika madhabahu, magonjwa yasiwe ndani yao, laana isiwe ndani yao, maneno isiwe ndani yao, shida isiwe ndani yao, maroho za ufukara Baba ninazihamisha kuanzia sasa. Maroho za ufukara, maroho za madeni, Kila maroho yote iliyojiinua kinyume na mtu huyo na iondoa kuanzia sasa. Hizo maroho zao zilizojiinua kinyume na mtu huyo, saini ni tawanya, tawanyika mahali ulipo, tawanyika sasa, achilia watu hawa. Ninakuamuru, nakuamuru, nakuamuru wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, ninakuapisha katika jina la Yesu. Nimekuona mahali ulipo, wewe uliyeingia ndani ya kazi ya mtu, uliyeingia ndani ya maendeleo ya mtu, wewe unayetembea, wewe unayetembea, na kata hiyo miguu yako, na ikata hiyo miguu yako. Usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo, usitembee ndani ya mwili wa mtu huyo. Wewe unayenena vibaya, usinene, ninazima, nazima kinywa chako, ninakizima sasa katika jina la Yesu. Uliyempokonya nguvu huyu mtu, ukamwacha kwamba hawezi kuomba, ukamwacha hawezi kunena, ukamwacha hawezi, anakuwa na kuhuzunika kila mara. Nimekuona mahali ulipo, toka katika huo mguu, toka katika hicho kifua, toka katika huo moyo, toka sasa. Ninakuamrisha, achilia hiyo tumbo, achilia, achilia, mwachilie mahali alipo, achilia sasa hizo madhabahu zenu, achilia sasa, iachilie mahali hapa, iachilie sasa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Ninyi maagano mlioekelewa maneno kwa hii nyumba, mmekelewa maneno mkapewa nguvu kwa hiyo nyumba, mtawanyishe watu hawa wasielewane.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa naongea na ninyi, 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 naongea na ninyi.
Yes. Yes. Ndio. Hey. Yes.
Haya sasa, nakuamurisha, naongea na ninyi, iachilie, iachilie, iachilie
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
katika jina la Yesu. Huyu mtu Roho Mungu anataka kumtumia, lakini kuna maneno yako mahali hapa. Sahi, inua mikono yako juu tu, inua tu, inua hiyo mikono tu juu. Inua kila mmoja sasa, inua. Roho Mungu anataka kumtumia, lakini kuna kitu kiko hapa ndani. Oh!
Yes.
Nakiamrisha kiondolewe.
Lisha.
Ondoka, ondoka.
Ondoka. Ondoka.
Nakiamrisha sasa hizo maagano, hizo maagano nazivunja, nazivunja.
Yes. Ndio. Hey. Vunja. Vunja.
Kila sadaka inayonena ubaya na izima, iachilie
Vunja. Yes. Zima. Iachie.
katika jina la Yesu. Asante Jehova Jireh, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mahali hapa kuna mtu anakutolea wewe, huwa anakutolea sehemu ya 10, huwa anakutolea sehemu ya 10, anakutolea shukurani, anakutolea malimbuko, lakini kazi yake haisimami, ndio kazi yake inazidi kuangamia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kuanzia masaa haya, na cancel hiyo maroho, na cancel hiyo maroho, na cancel, iondolewe, iondolewa sasa, iondolewe, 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 iondolewe.
Yes. Yes. Ndio. Cancel. Yes. Ondolewe. Ondolewe. Ondolewe.
Anajitahidi sana, hataki kukuibia, lakini anashangaa kwa nini mambo hayawi sawa. Baba Mungu, gusa, ninaamrisha gusa katika jina la Yesu. Gusa. Kwa nini asipone huyu aliyekewa namna hii? Kwa nini? Yaani yeye ndiye ni wa mashaka tu na matatizo, mashaka na matatizo, mashaka na matatizo, mashaka na matatizo.
Yes.
Naongea na hiyo sasa. Haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya mashaka, haya ondoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na kuondoa ndo hiyo, ondoa sasa haya mashaka, hichi kilio saa yote, kilio hichi saa yote,
Aya. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
katika jina la Yesu. Asante Jehova Jireh, ndio Yesu. Asante kuanzia sasa, asante. Eka sasa hiyo sadaka yako, eka hiyo sehemu yako, eka kwa hiyo, eka hiyo sehemu yako.
Kama mahali hapa.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, usinipite, usinipite
Asante.
Mwokozi.
Inua mikono yako juu. Simama. Yesu mwana wa Mungu ni hai. Nasema ni asante. Sadaka hii ukitakabali na ukaiguse tena. Nimetamka nguvu zako na roho wako. Baba Yesu, tazama Yesu, ninaeka watoto mbele. Watoto wale wanaohitaji kwenda shuleni. Naomba Yesu, mama huyu usimupite katika jina la Yesu. Sante Jehova, kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto walio nje waingie ndani. Wale watu walio nje. Imefika masaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Jumanne kutakuwa na maombi ya kuhusu meza ya Bwana. Jumapili kutakuwa na meza ya Bwana, Jumamosi kutakuwa na ubatizo. Tukatangulia tukasema kwamba ujiandikishe wewe ambaye unahitaji kwenda kubatizwa. Tutakesha hapa Ijumaa, Jumamosi tutarauka pale kwa ubatizo. Kwa hivyo ninaomba utajiandikisha jina lako kwa ajili ya ubatizo. Na kuanzia siku ya Jumanne kuna mafundisho ya meza ya Bwana na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watumishi watakuwa wakiongoza katika hiyo mafundisho ya ubatizo na meza ya Bwana. Kwa hivyo fika kwa ajili ya mafundisho kuanzia Jumanne. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawa watakuwa wakiongoza kwa hiyo ubatizo kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna utakaso. Wale wote ambao wanaenda kutakasiwa wote watabaki baada ya ibada. Asante. Haleluya. Amen. Basi matangazo hayo mengine yatakuja baadaye. Nataka niingie katika neno la Mungu. Nataka niingie katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naingia katika neno la Mungu. Mwacheni huyu. Mwacheni kabisa. Mwacheni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu salimia jirani yako, mwambie karibu.
Asifiwe. Niko hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko kweli hapa? Hebu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Piga shangwe na vigelegele kama uko hapa. Haleluya. Taka kuenda katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu andika kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa ana huzuni sana, ameishi na huzuni. Haleluya. Ameishi na huzuni, mtu huyu ana huzuni sana. Lakini iko siku Mungu naye akamkumbuka. Haleluya. Alivyomkumbuka mtu huyu naye akawa na ushuhuda. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Na wewe piga shangwe, uwe tayari kukumbukwa na Mungu, maana Mungu anataka kukumbuke. Sema amina. Haleluya. Sema amina. Kama uko tayari Mungu akukumbuke, piga Yesu makofi. Sema niko tayari kukumbukwa. Niko tayari kukumbukwa. Inua tu mkono wako upeperushe. Sema niko tayari kukumbukwa. Niko tayari na mimi. Mungu nikumbuke. Hii hali nilionayo unikumbuke na mimi. Sema amina. Haleluya. Kuna huyu mtu alikuwa na huzuni sana, ana huzuni kila mara, ana huzuni, lakini ikafikia wakati Mungu naye akamkumbuka. Piga Yesu makofi. Naye itafikia wakati Mungu nawe akukumbuke, na anaenda kukukumbuka. Hapana, sijasikia furaha ya mtu ambaye Roho wa Mungu leo atamkumbuka. Bado sijasikia mtu ambaye Roho wa Mungu leo atamkumbuka. Bado sijasikia mtu ambaye Roho wa Mungu leo atamkumbuka. Bado sijasikia mtu ambaye Roho wa Mungu atamkumbuka. Maana Roho wa Mungu anakukumbuka. Sema niko hapa, niko hapa. Sema niko hapa, sema niko hapa, sema niko hapa, sema niko hapa. Nikumbukwe na mimi, niko hapa. Kuna mtu alikuwa na huzuni sana, ana huzuni sana, lakini ikafikia naye akakumbukwa na Mungu. Piga Yesu makofi mahali hapa. Hata kukumbuka, anakukumbuka na hilo teso lako, na hiyo shida yako, na hiyo maneno yako, na hiyo kitu ulionayo. Anakukumbuka, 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 atakukumbuka na ile ulionayo, atakukumbuka, hatakuacha, atakukumbuka. Amen. Soma nami katika kitabu cha Samueli. Samueli, Samueli. Haleluya. Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli. Chana naye. Samueli. Samueli, Samueli. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. 1. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza, nitaenda polepole. Na enda na mimi hicho kitabu hicho. Soma na mimi polepole, soma na mimi polepole. Piga Yesu makofi, soma na mimi polepole. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufu wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu mwa Efraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa Na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Piga Yesu makofi mahali hapo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana, alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake watoto waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Piga Yesu makofi mahali hapo. Ila mwenzake mchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Tulia vizuri hapo, mstari wa 10. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Rudia tena hapo. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso langu, teso la mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitampa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kumwomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya, amen. Mwanamume huyu alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Penina, mmoja alikuwa anaitwa Hana. Piga Yesu makofi mahali hapo. Lakini Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana. Haleluya, Alikuwa na watoto lakini Hana alikuwa hana. Na Hana alikuwa ni mkubwa, maana aliolewa pale kwanza. Lakini angalia kitu kinasikitisha, kinakuja tayari kitu mwenzako anapokea, wewe unakosa. Mwenzako anapata, wewe unakaa, wewe unakosa. Sasa yule mwanamke akawa na huzuni sana. Mstari wa 10 inasema alikuwa na huzuni sana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, ana uchungu. Kumbe mtu akiwa anaomba kitu na hakiji huwa anasikia ana uchungu sana, ana uchungu rohoni. Unaugua, mwingine unakuwa unaugua mpaka unafikia wakati unaanza kuongea peke yako kwa sababu ya kwamba hauna kile ambacho ulikuwa unakitaka. Inafikia wakati unaanza kuongea peke yako, inafikia wakati watu wanakuona ya kwamba una wazimu, kumbe kuna kitu unakihitaji, kumbe kuna kitu unakihitaji. Yaani inafikia wakati unachekwa, unaambia hauwezi, kumbe wewe unaweza, ni vile ulikuwa bado hujapata. Sasa nakwambia kuwa na matumaini ya kwamba kinakuja. Haleluya, haleluya. Penina alipozaa watoto wake, akazaa akaanza kuwalea. Alipowalea wakawa wanakaa vizuri, anasema nakaa na amani. Lakini Hana hakuwa na amani kwa sababu hana mtoto. Punga mkono mahali hapa, sema nahitaji mtoto. Sema nahitaji mtoto. Sasa Penina akawa mume wake akiondoka kwenda kule, anamchokoza mwenzake, anamchokoza, anamwambia kwamba unakaa hapa na huzai, unaenda tu msalani na kujaza choo, huzai. Hao watoto nao waona wanafanya kuzaliwa. Yaani akawa na uchungu tu moyoni mwake, akawa na uchungu, uchungu rohoni mwake. Ni uchungu gani ulionao wewe? Tazama ule uchungu ulionao, unaoomba siku zote, unaona kwamba haupati. Anza kuangalia masaa haya, ni uchungu gani ulionao? Gusa mwenzako mwambie una nini wewe? Haleluya. Mguse mwambie una nini? Muulize kwa sauti, muulize kwa sauti, muulize kwa sauti, muulize kwa sauti. Usiogope, muulize. Unapomuuliza ndio kuna mambo yatafanyika. Unapomuuliza kuna kitu atakiachilia, kitaachiliwa, kipokee na yeye. Sema haleluya. Akamwambiwa, alikuwa anachokozwa kila mara, mume wake akiondoka anamchokoza, utazaa nini wewe? Hata saa zingine anaambiwa watoto wako uliwakula. Saa zingine anaambiwa wewe uliua watoto. Saa zingine anaambiwa wewe mambo yako yameisha. Mume wake alikuwa amempenda sana yule Hana. Akimwona anahuzunika, naye anamwambia, wewe mbona unahuzunika? Mimi kwani si bora kuliko watoto 10? Yaani anasikia kuugua moyoni mwake. Lakini alikuwa hasemi kitu, anaongea na Mungu peke yake. Na wewe kuna mambo fulani umeyafungia muda mrefu, umechukua maombi muda mrefu, lakini bado haijatendeka. Itatendeka, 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 itatendeka. Umechukua maombi muda mrefu, haiji, inakuja. Jitayarishe, maana inakuja. Piga kelele, sema niko tayari. Sasa akawa yule mwanamume akitaka kwenda kanisani, hekaluni, anachukua sadaka anawapatia wale watoto na yule mama aliyezaa. Yule mwingine anampatia sehemu mara mbili ya zile ambazo amewapatia wale, mara mbili, ili kumbembeleza awe vizuri na furaha.
Lakini alikuwa hana furaha. Furaha yake ilikuwa ni mtoto. Haleluya. Ana target ya kitu fulani atakipata. Ana target, kwa nini mwenzangu alipata mimi nisipate? Kwani mimi si mwanamke? Kwani mimi si mwanamke? Kwa nini mwenzangu alipata mimi nisipate? Vile ulivyoona mwenzako alipata, na wewe chako inakuja. Vile ulivyoona duka ya mwenzako inaendelea, na wewe yako nayo inakuja. Ulivyoona biashara mwenzako inakuja, na yako inakuja. Ulivyoona nyumba ya mwenzako iko sawa, na wewe yako inakuja. Piga kelele, sema niko tayari. Vile ulivyoona maendeleo ya mwenzako, yako nawe inakuja, iko njiani. Vile ulivyoona biashara mwenzako, yako nawe inakuja. Ulivyoona ndoa ya mwenzako na furaha, yako nawe inakuja. Yale maneno itasimiwa. Kulikuwa na wimbo hapo unaimbwa tu, hana mtoto, lakini inabadilika. Kuna kitu cha ahadi Mungu amekuwekea wewe, inakuja mara moja. Kuna kitu cha ahadi kimekuwa kwa muda, kimechelewa kwa muda, lakini sasa anza kushangilia, anza kushangilia, anza kushangilia, anza kushangilia, anza kushangilia, shangilia, maana kinakuja. Akawa anaenda kumwomba Mungu, anaenda na yeye, hata kwenda kwake anaenda kujificha ficha kidogo kidogo, anaomba. Yaani aliekelewa mikono mpaka mwisho wake akawa anaenda akiomba mwenyewe, anaenda akiomba mwenyewe, anaenda akiomba mwenyewe. Aliekelewa mikono mpaka mwisho wake, sasa ikabidi anaenda akiomba mwenyewe, anaenda akiomba mwenyewe tu polepole. Kuna vitu fulani wewe unavihitaji, Mungu amekukumbuka siku ya leo. Haleluya! Mungu amekukumbuka na wewe. Akasikia uchungu Hana, akasikia uchungu mpaka akaweka nadhiri, akasema, mimi Mungu wangu wewe, vile nilivyo na uchungu, ukiniondolea hili teso, ukinikumbuka mimi, ukinikumbuka, kuna kitu utakifanya. Ukinikumbuka kuna kitu kitakifanya. Ukinikumbuka kuna kitu utakifanya. Ukinikumbuka kuna mambo utayafanya. Sasa ikawa Penina, Penina, Penina anamchokoza mwenzake. Penina, Penina, Penina anamwongea mwenzake. Penina, Penina, Penina anamchokoza mwenzake. Kuna maneno ambayo yanakufuata katika nyumba yako, wewe unakuwa huna amani. Sasa nakwambia hayo maneno huyo mtu anayeitunga leo ninamtangazia mwisho wake umefika, maana baraka zinakuja. Penina, Penina, Penina anamwongea mwenzake. Penina, Penina, Penina anamchokoza mwenzake. Penina, Penina, Penina anamwongea mwenzake. Acha nikwambie sasa, Roho wa Mungu anasema na mtu aliyekuwa anaugua moyoni, aliyekuwa anaomba moyoni, aliyekuwa anaomba moyoni, amechukua maombi extra kwa ajili ya mambo yake. Nasema Mungu ya kwamba anaenda kumkumbuka alivyochukua maombi. Sasa nasema utashangaza watu, utashangaza huyo Penina, utashangaza watu, maana mtoto wako anayefika ni wa ahadi. Mtoto wako wewe anayefika ni wa ahadi, anayefika ni wa ahadi. Nasema na mtu mahali hapa, nasema na mtu mahali hapa, nasema na mtu mahali hapa. Penina, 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 kwa nini unachokoza mwenzako? Penina, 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 kwa nini unasema mwenzako mchawi, mchawi? Kwa nini unafunga wenzako? Sasa ninasema ya kwamba mwisho wako umefika. Inahesabiwa siku zako, inahesabiwa siku zako, inahesabiwa siku zako. Inahesabiwa siku zako. Mkono wako sasa utayarishe kuupokea, tayarishe kuupokea. Penina, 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 ninasema na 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 Penina. Ndio hiyo sasa, nasema na yule adui anayekusimamia, nasema na mtu ambaye anakufunja moyo, nasema na mtu ambaye leo ninasema baraka zako lazima zitawatukia, lazima zitaingia. Baraka zako za ndoa zije. Kuna mtu mahali hapa yuko hapa, Moyoni mwake amekuwa tu, hata saa zingine anatoa dhabihu extra, anatoa dhabihu extra, anatoa masadaka, anatoa sadaka ili akumbukwe na teso lake. Sasa ninasema ya kwamba hilo teso linabadilishwa. Mungu amekukumbuka leo. Kama ni yako pokea ndo hiyo, kama ni yako pokea ndo hiyo, kama ni yako pokea ndo hiyo, kama ni yako pokea ndo hiyo. Lazima utachukua. Kama ni ya kwako chukua, kama ni ya kwako chukua. Hayo maneno manung'uniko ambayo inasema mbele yako, nasema itaondoka. Oh, mateso, mateso, mateso. Kuna mtu hapa anapitia uchungu, ana uchungu fulani anaopitia uchungu, amefungiwa mahali hawezi kutoka, amefungiwa na laana ya wachawi na waganga, hawezi kutoka. Nasema saa hii, saa hii wachawi na waganga wakamatwe, wakamatwe mahali walipo. Masaa ya masaa haya, hii ni masaa ya Bwana. Huyo Mungu anashuka, atatenda mahali hapo, mahali hapo atatenda. Mguse mwenzako, mwambie jitayarishe na baraka zako, jitayarishe na baraka zako, maana ziko njiani. Jitayarishe, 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 jitayarishe. Ndio hiyo. Kile kitu kitakachokuja ni kitu cha ahadi ya kwako. Biashara itakayoshuka ni biashara ya ahadi. Unaweza fungua biashara moja lakini ikashangaza mtaa wote. Unaweza fungua biashara moja, unaweza fungua lakini ikashangaza. Kwa nini ifungwe? Maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa amefungwa tumbo asizae. Mungu anakukumbuka. Kama ni jambo la Mungu lile lililolifanya, Mungu anakumbuka maisha yako. Kama ni Mungu ndo alikuwa amelisababisha mwenyewe, sasa atakukumbuka, anakukumbuka, anakukumbuka sawa sawa. Piga Yesu makofi kama uko tayari, maana anakukumbuka. Hautabakia vile ulivyo, anakukumbuka. Teso hili, teso hili, teso. Akawa anapewa sehemu, hata kama unapewa mara mbili, lakini akakuwa anakosa amani hivyo hivyo. Alikuwa anapewa extra, lakini anakosa amani hivyo hivyo. Kuna kitu unabembelezwa nacho, lakini sio kile chako unachokihitaji. Shida ya Hana ilikuwa si pesa. Shida ya Hana ilikuwa si kupewa pesa. Shida ya Hana ilikuwa si kupewa pesa, ilikuwa ni mtoto. Ilikuwa ni mtoto. Shida ya Hana ilikuwa si pesa, ilikuwa ni mtoto. Na wewe kuna nadhiri ulikuwa umeshaiweka, na itatukia mara moja, itafanyika. Kuna mtu mahali hapa anasikia kuugua rohoni mwake, anasikia kuugua moyoni mwake. Kuna mtu mahali hapa, Roho Mungu atamkumbuka mahali alipo, atakukumbuka. Umefunga na umefunga ukitarajia upokee, ukaona kwamba umefunga lakini bado hujapata. Leo Roho wa Mungu akukumbuke, akukumbuke, akukumbuke. Mtoto akawa mmoja tu, lakini wa ahadi, akawa na taifa zima. Mtoto akawa mmoja. Wamezaa wengi sana, lakini yeye akazaa mmoja. Na huyo mmoja Mungu akambariki. Na wewe sasa kuna kitu chako ni kimoja tu, usikiangalie. Kile kitu chako kimoja ndio Mungu anakibariki hicho. Haangalii vitu vingi, anaangalia hicho kimoja. Kuna mtu ameomba hapa, amechukua maombi sana ajili ya mambo yake yafanikiwe.
Mahali ulipo kama uko hapo, Mungu akuwezeshe, akupatie, akupatie na wewe, akupatie, akupe, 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 akupatie, akupatie, akupatie. Mungu akupatie. Kwa nini unakaa namna hiyo? Umechukua maombi kwa ajili ya hii na hii, kwa nini wewe usipewe? Akupatie, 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 akupatie hoja ya moyo wako, afungue biashara yako, afungue nyumba yako. Wewe umechukua maombi kwa ajili ya kuombea kanisa, wewe umechukua maombi kwa ajili ya kuombea kanisa, umechukua maombi kwa ajili ya kuombea. Kwa nini Mungu asikupatie? Nasema akupatie, akupe. Inafanyika sasa hivi, inafanyika. Kwa nini huyo mtu anakuwa anachukua maombi, anafunga kabisa, lakini mambo yanakuja yanakwama, hayaendi? Hayaendi kwa nini? Hayaendi kwa nini? Hayaendi kwa nini? Haya, kuwa tayari, maana alikuwa na uchungu. Ninaongea kuhusu uchungu wa mtu alio nao. Naongea kuhusu uchungu wa mtu. Naongea kuhusu uchungu wa mtu. Una uchungu sana moyoni mwako. Una uchungu sana. Una uchungu sana. Ni kitu gani ambacho sahihi una uchungu nacho? Kuna maneno unayoyapitia wewe hata hutaki kumwambia mtu. Hutaki kumwambia mtu. Maneno unayoyapitia hata hutaki kumwambia mtu. Hutaki kabisa kumwambia mtu. Na yuko hapa. Maneno anayoyapitia, mambo anayoyapitia, hata ni yeye na Mungu tayari tu anasema ni mimi na Mungu wangu, hataki kumwambia mtu. Maana umeongea mpaka inakuwa imefika mwisho. Roho Mungu atakugusa mahali ulipo. Atakugusa. Kuna mambo unayoyapitia hata hutaki kuongea na mtu. Leo Mungu anakukumbuka mara moja. Kuna mambo ambayo unayapitia wewe, unayapitia ya uchungu, ya uchungu na huzuni rohoni, ya uchungu na huzuni rohoni, ya uchungu na huzuni. Kama ni nyumba haiko sawa sawa, kama ni nyumba yako imekosa furaha, kama ni hii kazi hakuna, hakuna, kwako kumejaa madeni kuanzia Januari mpaka Disemba, madeni yamejaa kwako, kumejaa dhiki, kumejaa. Saa zingine unaweza kuja hata kanisani ukashindwa hata na sadaka kutoa, kwa sababu wewe hiyo shida imekuzidi. Inua mkono wako, sema Mungu wangu niko hapa nikumbuke. Sema leo niko hapa nikumbuke. Sema niko hapa nikumbuke. Nikumbuke. Nikumbuke tena. Na Mungu atakukumbuka, akufungue. Atakukumbuka, akufungue. Kuna mtu anaishi na uchungu, nimeomba hii kitu sipati, nimeomba sipati, nimeomba hii nasikia na huzuni nayo sipati, sipati. Kwa nini? Mungu atakupatia. Mungu atakupatia. Mungu atakupatia. Mungu anakupa ndo hiyo. Mungu anakupa ndo hiyo. Mungu anakupa sasa.